E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo niko na moja kati ya issue ambayo inahusu familia ya superstar mkubwa kutokea hapa 255 ambaye of course si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Na of course ukizungumzia familia direct, basi tunamzungumzia mamake mzazi ambaye anaenda kwa jina la Sandra, ambaye huyu of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wake na amesababisha maendeleo makubwa sana ya Diamond Platnumz from the scratch mpaka right now alipoweza kufikia, kwa sababu tumeweza kuona kwamba ndo mtu pekee ambaye aliweza kuwa anapambania kipaji chake tokea akiwa mdogo mpaka anamuencourage kuweza kufanya muziki, na right now Diamond Platnumz ni mtu mkubwa sana na ameweza kufikia ndoto zake nyingi kubwa ambazo amekuwa akizi wish mpaka hivi sasa. So ni mtu muhimu sana katika upande wake na ni mtu ambaye of course amekuwa akimsikiliza sana haswa katika ushauri ambao anakuwa anautoa. So kuna moja kati ya challenge kubwa au tatizo kubwa ambalo limekuwa likitokea katikati yao, na hili limekuwa likisababisha sometimes waweze kugombana na vitu kama hivyo na kuweza kujikuta bwana hawako katika maelewano ambayo yanakuwa ni mazuri, na hii ni kutokana na kwamba interest zao zimeweza kutofautiana. Mamake Diamond Platnumz amekuwa akijitahidi sana kuweza kuhakikisha anamsogezea Diamond Platnumz mkwe ambaye of course atakuwa anasatisfy kila kitu ambacho anakuwa anakitaka, lakini Diamond Platnumz kwa hivi sasa bwana anahitaji kuweza kumake maamuzi yake mwenyewe kwa kuweza kumpata mtu ambaye anahisi ni sahihi kwake. So hapo ndipo ambapo tofauti zimekuwa zikianza. Mama Diamond Platnumz akiwa anamhitaji Tanasha Donna ndiye ambaye awe mke sahihi kwa Diamond Platnumz, na of course ameweza kumpambania sana Tanasha Donna kupata nafasi hiyo kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz right now yupo na Zuchu, mtoto kutoka visiwani Zanzibar, ambaye huyu ndo anaonekana ameweza kumshikilia Diamond Platnumz kweli kweli kutokana na vitu ambavyo amekuwa akimpatia na vimekuwa vikimdrive crazy kwa asilimia kubwa sana. So hapo pamekuwa pana sintofahamu kubwa ambayo imekuwa ikitokea hapo kiasi kwamba Zuchu bwana anakuwa anakubalika kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa wanafamilia imekuwa ni changamoto kwa asilimia kubwa sana kwa upande wake. Wengi wamekuwa hawakubali kuweza kuona Zuchu akiwa yuko na mahusiano na Diamond Platnumz. So imekuwa ni contradiction kubwa sana, na hiyo imekuwa ikitokea for the years tokea ameweza kuanza mahusiano yao kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. So leo bwana imeweza kuwa gumzo kweli baada ya mamake na Zuchu ambaye huyu anakwenda kwa jina la Khadija Kopa bwana kuweza kuweka wazi kwamba haelewi mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Yani ni moja kati ya mahusiano ambayo ni popular kwa sehemu kubwa sana. Watu wengi wanajua kwamba Diamond Platnumz mtu ambaye ana date naye basi ni Zuchu, lakini kwake amedai kwamba haelewi kwamba Zuchu yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na Zuchu hajawahi kumwambia kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kutokana kwamba anaelewa kacha zao au utamaduni wao kwamba ni mpaka mtu atakapoleta posa, atapoleta mahari, ndipo ambapo ataweza kutambulika kwamba huyu ni mume halali wa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz ndo mume halali labda wa Zuchu. Lakini kwa kuwa hajaweza kufanya hivyo, basi hiyo inaweza ikawa ni ngumu sana, na mtu yoyote ambaye ataweza kuibuka na kuweza kupeleka mahari nyumbani kwa kina Zuchu, basi direct ataenda kumuoa Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz bado hajaweza kufanya vitu kama hivyo. So maneno kama hayo of course yameweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya wengi bwana kuweza kubaki midomo wazi kweli kweli, kwa sababu hawakutegemea kama mama Zuchu bwana angeweza kutamka hivyo kwa sababu ya ukaribu wa ambao kuna Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So hii imeendelea kuonesha namna gani ambavyo of course Zuchu amekuwa akipambana kwa upande wake kutaka kutimiza ndoto zake kubwa za kuweza kuolewa kwa kuweza kumshawishi Diamond Platnumz aweze kwenda kutuma kuweza kuweka pale mahali, lakini pia kuweza kumuoa kabisa official. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info.